Kwa nguvu zangu nikusifu Mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani iwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Nyumbani mwako Baba yangu, sikikoma hapa siku zangu kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Nawe Ngai kwenda
Yes, Lord. Karibu na wewe Mfalme, ndipo tunataka sasa, ili uweze kunena pamoja nasi, ili utufunze, ili tukuelewe, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Unastahili sifa, kuinuliwa na kuabudiwa. Tunaualika uwepo wako sasa Bwana, ili atufunze, atusaidie kulitafsiri na kulielewa neno lako Bwana wa majeshi. Speak to us now, for you love us and you care for us. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. You can sit as we appreciate the Lord, for he is good. Ametupea nafasi. Tulibeba Biblia zetu. Haya, tuziinue, na wale hawana wanajua huwa tunainua mikono yetu kwa pamoja, kusema tuko pamoja katika hii kusikia neno. All scripture is inspired by God. It is profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man of God may be fully equipped for every good work. And the people of God say, Amen, amen, amen. Siku ya leo ni siku ya wana JPRC, na wakati tutakuwa kwenye hii huduma na ibada ya siku ya leo, Mwenyezi Mungu atanena pamoja nasi kwa njia tofauti sana, ili tuweze kumwelewa, ili tuweze kumjua zaidi, tujue mapenzi yake zaidi. And I believe that God is going to speak to us in a very special way. Amen. So are you ready to hear from God? Amen. Amen. He is speaking to us today. I want us to know that JPRC means what? Justice is. Thank you. Uhusiano wa kwanza kabisa wa mwanadamu ambao ni uhusiano thabiti sana ni uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. You can never have justice if God of justice is not with you.
Hallelujah. If you are not in a very good relationship with God of justice, then everything else is a mess. Hallelujah. Number two, kama hautakuwa na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu, hauna amani. You cannot have peace. He is Jehovah Shalom, the Prince of Peace. Hallelujah. So hakuna amani kama uhusiano wako na Mwenyezi Mungu haupo. No peace. Hallelujah. Number three, haukuwezi kuwa na uhusiano mwema ama reconciliation kama haujamjua Mwenyezi Mungu. The Bible says, through Christ, He reconciled us. He reconciled us with God. Kupitia kifo chake Yesu Kristo, we were reconciled with God. Hallelujah. Kumbuka tulikuwa na uhusiano mwema kwenye shamba la Edeni, lakini kwa sababu ya dhambi tukatengana. But Jesus came to reconcile us back to God. So without God, without Jesus, no reconciliation. Tunaweza tafuta uhusiano, reconciliation between myself and my brother here, but without God in the midst, there is no true reconciliation. So the first reconciliation is between you and God, brought through Jesus Christ. Hallelujah. Tumeshika hiyo. Justice, peace, and reconciliation. He is a just God. He's God of peace. He's God of reconciliation. Hallelujah. Leo ningependa tuangazie jambo fulani ambalo linafanya watu wakose kuwa na uhusiano mwema na Mungu wao. Something that makes people or makes Christians not to have a very good relationship with their God. And therefore, they shall be judged harshly, but through justice by God. They shall lack peace and they will not be reconciled with God. Wakikosa kufanya hivi. Sio jambo gumu. It is a simple topic today that I want us to learn, and I want to talk about giving. Giving. Watu wanadhani kutopeana, kutotii sheria na amri yake Mwenyezi Mungu kuhusu kupeana, hiyo sio hoja kubwa. Can I tell you something? That will make God judge you with justice. It will make God and you not have, I mean, you not have peace in God. And it will also make you not be reconciled with God. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaandika, unaweza andika 6 aspects of sacrificial giving. 6 aspects of sacrificial giving. Ni ya maana sana hii. Ningependa tusome mambo 6 ambayo yanafanya mwanadamu wakaribiana. Ndio maana tumeimba wimbo karibu na wewe. Wanatengeneza uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, and therefore God judges them with justice, and na wako na amani na Mungu na wako reconciled, hata kama walikuwa wametoroka kwenye uwepo wa Bwana, they are reconciled with God. Amen. Basi nazungumzia tu sio kupeana, lakini kupeana sacrificially. Hallelujah. Giving sacrificially. Everybody can give. Anybody can give. Anybody. Hata mtu pita njia pale anaweza ingia ajihisi leo nitaingia kwenye kanisa. Politicians will start flocking our churches very soon. Anybody can give, but not everybody can give sacrificially. Hallelujah. Not everybody can give sacrificially. Basi tulianza kwa kusoma call to worship wakati tuliingia, wale wako wameingia neno la mwongozo iliyokuwa kwenye kitabu cha Deuteronomy Chapter 15, Deuteronomy 15:10. Biblia yasema hivi, 15:10, Deuteronomy 15:10. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. Hallelujah. That is powerful. Mpatie Mwenyezi Mungu, Mungu wako kwa kweli. That is about justice. Okay? Naye na usinungunike wakati unampatia huyo Mungu wako. Moyo wako usiwe na manunguniko ama mafadhaiko wakati unampa, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa kuwa yeye atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalolitia mkono wako. Yeye ndiye mwenye kubariki kila jambo ambalo utalitia mkono wako ndani yake, atakubariki, lakini kwanza mpe kwa haki. Haleluya. Yes, mpe kwa haki. Basi tukasomewa somo la kwanza na la pili kutoka kitabu cha Genesis 14. Hatutapitia yote all the way mpaka verse 20, 11 to 20, alafu Waebrania 7:1 mpaka 4. Zitatusaidia tu kuelewa masomo ya siku ya leo. Yanazungumzia mambo tofauti. Siku ya leo singependa kuzungumzia aina ya matoleo. Unayajua, unafahamu hayo, si ni kweli? Si unajua kuna fungu la kumi? Lakini sio tu kupeana fungu la kumi kwa sababu ni sheria na amri. Sio kulipa, by the way, sio kupeana. You do not give tithe, you pay tithe. Are we together? Are we together? You do not give tithe, you pay tithe. Sio haulipi kwa manunguniko kwa sababu ni sheria, unalipa kwa sababu ya hiari yako wewe mwenyewe na kujua uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Giving sacrificially. Hallelujah. Giving sacrificially. Si mnajua kuna Thanksgiving. Sitaelezea hayo mambo yote, na nimesikia tarehe 1 mwezi wa 8 mtakuwa hapa kutoa shukrani. Sisi ndio mabaki ya COVID-19, tunaiita katika parokia yote Remnants, Macedonia Remnants, COVID-19 Remnants Thanksgiving Day. Bwana asifiwe. We are the remnants. We have reasons to tell God thank you. Sawa sawa. Kwa hiyo watu waje wakiwa wamejitayarisha kumwambia Mwenyezi Mungu ni asante. Kumwambia ni asante. Sio lazima tungekuwa watabiri wa hapa duniani walitabiri wakati COVID ilianza vile mili itakuwa imetapakaa Afrika mzima. Sisi tuko Afrika. Has that happened? So we need to tell God thank you. Wakati kulifungwa mara ya kwanza tulidhani kodi hakuna, chakula hakuna, kazi hakuna, bado tunaishi, bado tuko. Hata kama kazi zimefifia na mambo imeenda chini kidogo, we are still breathing because God is wonderful. We are the remnants. So we come and we tell God thank you. So kuna mambo ya Thanksgiving, hiyo mnaijua, sitazungumzia. Baadaye tutayazungumzia pengine kwa masomo tofauti siku zijazo. Si tunajua kuna malimbuko ama first fruits. Ah, thank you, first fruits, na tunajua zinapelekwa wapi. Tunajua kuna ile inaitwa seed offering. Hata kama imechukuliwa kwa ubaya na watu wachache katika madhehebu tofauti tofauti na wakaitumia vibaya, mambo ya mbegu iko, lakini ni vile imechukuliwa vibaya. But the seed offering is there where you come and you say, ninataka kuanzisha biashara hii, lakini naja na hii dhabihu kama mbegu, na unatoa mbele zake Mwenyezi Mungu na unasema nimeipeana kwake as I start this project. Bwana asifiwe. Na si mnajua kuna ile ingine tunaita free will offerings. Free will offerings na ile ya kutoingia kwenye nyumba ya Bwana mikono tupu iko hapo. Free will ile unataka kupeana tu, na unaweza peana. Kuna ile tunatoa dhabihu kanisani, kuna ingine unasikia mahali fulani, free will offerings, hiyo yote, but I will not be speaking about those. Let's Let's look at all of them kwa jumla. Lazima ukitaka baraka, lazima zipeanwe kwa moyo ambao umevunjika, moyo wa hiari, moyo wa upendo kwake Mwenyezi Mungu. You must give them, whether ni first fruits, whether ni thanksgiving, whether ni tithe, whether ni gani, give it sacrificially. Hallelujah. Sio kwa sababu tumetangaza, sio kwa sababu umechukua nadhiri fulani. Hapana, give it sacrificially. Hiyo ndio nataka kuifunza siku ya leo. Jambo la kwanza, somo la kwanza, hatupeani kwa sababu ni sisi tumetengeneza haya maneno juzi tu, ama ni kanisa likitafuta pesa ama mambo kama hayo. Let's look at the historical aspect kidogo. That's the first lesson. Historical aspect. Katika Biblia utakuta ya kwamba familia ya kwanza ndio iliyokuwa ikitoa dhabihu. You see the first family tunamuona katika Genesis chapter 4, 3 to 5. Genesis 4, 3 to 5. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Nani alifunza? The first family. Tuendelee. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Without going on, the first two children brought sacrifices. Walijua, of course, pengine waliona kwa wazazi wao, kumaanisha katika uhusiano wake Mwenyezi Mungu na familia ya kwanza walisoma mambo ya kutoa dhabihu kwake Mwenyezi Mungu. Hallelujah. I want to tell you something, brethren. Without any fear or doubt, every person anakuanga na madhabahu ambayo yanatawala maisha yake, ukijua ama haujui. Did you hear that? Every one of you has an altar that controls you, knowing or unknowingly. Kuna madhabahu ambayo huwa inatawala katika maisha yako, familia yako na katika biashara zako, either ukijua ama bila kujua. You can never live in vacuum. There is an altar that controls you. Kubarikiwa ni wale ambao wamejua madhabahu yao ni gani. Sawa sawa. Now listen to this. There is no altar without a sacrifice. Did you hear that? Hakuna madhabahu bila dhabihu. So kama haya ndiyo madhabahu yako, lazima kuwe na dhabihu. Madhabahu yaliyotawala katika familia ya kwanza ni madhabahu yake Mungu. Na hawa familia ya kwanza ikajua fika kwamba lazima haya madhabahu yawe na dhabihu. You cannot make an altar and fail to sacrifice. Hallelujah. Hata Abrahamu wakati alitengeneza madhabahu alikuwa wanaulizana na kijana yake, "Hey daddy, nimeona kuni tuko nazo, moto ndio huu, kisu ndicho hiki, tumetandaza madhabahu, dhabihu iko wapi?" Abrahamu akajibu, God will provide. There is no altar without a sacrifice. Hallelujah. Kama hii ndiyo madhabahu ambayo inakutawala, madhabahu ya Mungu, basi kuna dhabihu kwake Mwenyezi Mungu. Umesoma hiyo? Historically and biblically that happens. Tusome jambo la pili ama somo la pili, nimesema zote, there's six aspects. Let's go to the aspect number 2. Sacrificial giving, kwa wale wanaandika, takes spiritual maturity. Hallelujah.
Watu wajipeane hivyo ambavyo tumesema sacrificially, sio kwa sababu wamesukumwa, sio kwa sababu ni sheria, sio kwa sababu wameona na kumetangazwa. It takes a person, a man and a woman of high spiritual maturity level. Hallelujah. Watu ambao ni haba katika mambo ya imani, watu ambao ni haba katika mambo ya kukomaa kiroho, wako na shida katika kupeana ama kutoa dhabihu. They have a problem. By the way, ukitaka kujua Mkristo ambaye amekomaa, wachana na ushuhuda mrefu. Halo, wachana na uimbaji mzuri, wachana na mahubiri makubwa kama yangu, wachana na mambo hayo mengine yote. Angalia kupeana kwake, itakuelezea kiwango cha kukomaa kiroho. Those who know their God, they can give everything. Hallelujah. They can sacrifice everything. Uhusiano ambao umetengeneza na Mwenyezi Mungu, kama umefika kiwango cha kumwelewa na kumjua vizuri sana, basi you know he is the owner of everything and you have got no problem releasing. Hallelujah. Bwana asifiwe. Si mnajua kuna hawa watoto ambao tunalea, wale ambao kwa wazazi huwa tuko na watoto wetu. Pengine unapita kule kwa matatu stage na uko na katoto kadogo, unakutana na hoka, na hoka analeta tu vitu amepanga vizuri sana karibu na dirisha ya matatu mahali katoto kako. Wazazi, Bwana asifiwe. Anaona katoto kanaona biscuit za kala tofauti, sweet aina tofauti na zinanukia vizuri, katoto kanalia. Sawa sawa. Pengine ulikuwa unaenda mahali na mahali ulikuwa unaenda ulikuwa unataka kutengeneza pesa, hata pengine ulikuwa na pesa mingi sana, pengine 10,000, 20,000, 30,000, zote 100,000, you had money, but biscuit ama sweet ya shilingi 5 mtoto analilia. Pengine wewe hata hukulangi sweet, meno imesugua wewe, ama hakuna haja, hata appetite iliacha ya sweet, lakini mtoto anafanya nini? Analilia, sababu ni mtoto. Asinijibu, kwa sababu ni akililia unampatia ama unamnunulia ya shilingi ngapi? 5. The obvious thing that happens kwa wazazi, hasa akina mama, after umekafungulia kakionja tu kidogo, ama kabla kaoje, unakaambia aje? Nipe. Si ni kweli? Tule ambacho tunafikiri mzazi anataka kutunyang'anya, sababu mzazi ako na njaa sana, anasema ni yangu. Na kale ambako kamejua mzazi ndiye ako na mali yote na kamekomaa na kamefunzwa, mimi ndiye mzazi niko na mali yote, hakana shida ya kumpatia mama. What is the next thing that you do? Unamwambia thank you, hata huko unataka. Hello, are you connected with that? Tuko na watu wa Kristo ambao hawajajua mzazi wao vizuri, hawajakomaa kujua ya kwamba hey, my mom doesn't need this sweet. Actually, she has more money. And actually, she is the one who has bought me. Kwa hivyo hata nikimpatia, hata akule yote, anaweza nunua zingine 10. Hallelujah. That was the spiritual maturity level of our father of faith, Abraham, with only one son, sacrifices, and he said, God, chukua mtoto ni wako, ni wewe ulinipatia, but God provided. Hallelujah. Unamwitishanga switi sababu uko na njaa. Unataka kumfunza nini? Kuna somo unataka kufunza mtoto. Wakati namwambia nipatie, there is something you want to teach your child. Brethren, nisikizeni vizuri. Wale hawajakomaa kiroho wako na shida kumbariki Mungu ama kutoa mali yao kama dhabihu. Wale wamekomaa na wanajua ndiye amenunua sweet ya 5 bob. If my mother would get angry, she can actually buy a whole carton. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakiwa wawili, mmoja akikataa mwingine ampe. Mama alikuwa anatufunza adabu. Sema kufunzwa adabu. Si mseme hivyo.
Do you know how she used to do it? Alikuwa anasema umekataa umekataa na yako lakini huyu mwingine amenipatia ngoja uone. Anaita huka tena. Anamwambia hebu nipatie biskuti zingine tatu. Anapatia hii kijana ambayo imempatia zingine mbili. Wewe unakaa na switi moja. Alafu anasema nisikie umemuomba. Ili ujue upate adabu. Ujue ya kwamba unafaa kufanya nini? Kupeana. Christians, listen to me. This is what God does. Wale ambao wanakataa anawaweka hapo. Umekataa ni JPRC zake na hujatoa basi kaa tu hapo. Huyu mwenye ametoa anabarikiwa, anainuliwa, ukiona unang'ang'ana haufikii yeye. Spiritual maturity. Kindly say spiritual maturity. Exodus 36:1-7. Tutaiangazia hivyo. Yasema hivi, basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima. Let's go on. Ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Let's keep going. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake uli. We can jump all the way to verse 7. Let's jump all the way to verse 7. Jump all the way to verse 7 ili tuchukue muda back kidogo. There. Kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Let's go back to verse 5 ili niwaelezee ni nini hii ilikuwa inaendelea. There. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza. Let's now go to keep going. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika kambi yote wakisema, wasifanye kazi tena mwanamume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Haleluya. Ukisoma mahali hapo pote ya inakili kwenye vitabu vyako, watu waliitwa na Musa wapeane mali ili mahali patakatifu pa Bwana patengenezwe. Biblia imesema walileta kila asubuhi matoleo yao. Haleluya. Every morning, morning after morning wakaleta, mpaka wenye kujenga wakaacha kujenga. Wakaenda wakamwambia Musa, waambie watu wasilete tena, vimetosha, zimezidi. Naye Musa akaja akawaambia, enough is enough, mmejitolea zaidi. Haleluya. Spiritual maturity. Hawakusema tulitoa jana, tulitoa juzi, hatutaleta tena. That level where you can do it today, tomorrow, the other day, and the following day without complaining. Hallelujah. Without complaining. Spiritual maturity. Tutamwona mtu mwingine ambaye alikuwa amekomaa, although aliharibika baadaye, alikuwa anaitwa Sauli mfalme. Katika kitabu cha 1 Samuel chapter 9 and verse 7, tutaisoma tu moja, yasema namna gani hapa? Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Let me put it in context. Sauli kabla awe mfalme, punda za baba yake zikapotea. Si mnajua hiyo historia? Akachukuana na kijana yake ya kumsaidia. And they went looking for the donkeys. And they looked for the first day, the second day, the third day, they could not find the donkeys. Finally, kijana yake ama msaidizi wake akamwambia, hapa tuko kuna kuanga na mtu wa Mungu. Tuingie tukamuulize atuelezee punda za baba yetu ziko wapi. Bible says Saul kabla hajakuwa mfalme akamwambia msaidizi wake, tuko na nini?
Hatuwezi enda mikono mitupu, hatuna zawadi, chakula kimeisha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Never go to the house of the Lord empty. Waliingia kwa Samueli na quarter of a shekel, robo ya shekeli, wakaingia nayo, na ilikuwa ya kijana huyu msaidizi. Wakaingia nayo, wakauliza mtu wa Mungu mambo ya punda na baba yake. Samueli alikuwa anasimamia uwepo wa Mungu Israeli. Never go in the presence of the Lord empty-handed. Hallelujah. Always come with a gift. Sacrificial giving. Watu ambao wamekomaa wanapambana juu na chini kuenenda kwenye uwepo wa Bwana with something. That is what we call sacrificial giving. Hallelujah. It's a sacrificial giving. Walipoingia waliambiwa punda zilipatikana kitambo. Actually wewe ndiye nilikuwa nangojea. Sauli akamwagiwa mafuta, akaambiwa sasa ndio utakuwa mfalme wa Israeli. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Never go in the house of the Lord empty. Pambana. As long as you're breathing, pambana. Never go in the presence of the Lord empty. Najua nikizungumzia mambo hayo nataka kuwaeleza mtu ambaye amekomaa kiroho anaweza gundua wakati gani na nafasi gani ya kupeana mali yake kwake Mwenyezi Mungu. Listen to this. Mahali tumesomewa, Abraham akasikia Lutu amechukuliwa. Wafalme watano waliungana pamoja wakiongozwa na mfalme Kedorlaoma, wakaja wakapiga Sodom yote, wakabeba mali yote, wakabeba kila kitu, na Lutu na watoto na wanyama na mali zikabebwa. Bwana asifiwe. Wakati zilibebwa, mmoja aliyehepa akaja akamwambia Abraham, your nephew Lot amechukuliwa. Basi the Bible says Abraham akachukua vijana wake 318, 318. That is faith. Hiyo ni somo ya siku nyingine. Please sema imani. Only 318 young men akawachukua akaenda nao ili apigane na wafalme watano. Biblia inasema akawashinda. To cut the long story short, akachukua mali yote akarejea nayo pamoja na Lot. Wakati walipokuwa wakirudi katika mahali panaitwa the Valley of Shaveh, wakakutana na wafalme wawili. Mfalme wa kwanza ni mfalme wa Sodoma, kwenye kulikuwa kumepigwa. Mfalme wa Sodoma alianza kuitisha mali, lakini watu wake akasema, sitaki mali, nipatie tu watu wangu nirejee nao, mali weka. Lakini Abrahamu akamwambia, mali yako sitaguza chochote, ili usije ukasema siku moja nilitajirika kupitia kwa mali yako, nitakupatia. Next was another king. Mfalme anaitwa Melkizedeki. Abrahamu wakati aliangalia vizuri na akamuona na wakaongea vizuri, akagundua sababu Abraham was always connected spiritually. Hallelujah. Always connected spiritually. Akagundua huyu sio mfalme wa kawaida. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Akagawa sehemu ya kumi akampatia. Kabla hajampatia mfalme wa Sodoma mali yake, akaigawa 10% akamwabudu naye Melkizedeki. Hallelujah. Huyu Melkizedeki ni nani? Paulo anatufunulia huyu ni nani waliyekutana. Let's go to Hebrews chapter 7, mahali tulisomewa. Waibrania sura ya 7 1 to 4. Ilikuwa mstari mifupi sana, tutaielewa huyu alikuwa nani. Hebrews iko hapo, tuende pamoja. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abrahamu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Let's go on. Ambaye Abrahamu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Haleluya. Mfalme na tena mfalme wa Salem, maana yake mfalme wa amani. Salem means peace. Ndio maana tuko na Jerusalem, the city of peace.
Salem, mfalme. Haya, huyu hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Nani huyo? Nani huyo? That is Jesus Christ. Before Jesus came, Mr. Julie, before Jesus came na kuzaliwa kwa Mary, Abraham akamgundua maelfu ya miaka kabla awe, akamgawia sehemu ya kumi. Let me tell you something. It requires spiritual connection to know the difference between an earthly king and a heavenly king. It calls for you spiritual maturity to know heavenly agenda and an earthly agenda. Bwana asifiwe. Utaelewa tofauti ya earthly agenda versus heavenly agenda, and you will give because it is a heavenly agenda. Ukijua ni ya Mungu, basi utapeana. Haleluya. Hautakuwa na ugumu wote. Halo, wacha tuanze kukimbia kidogo. Unajua kwa sababu ya spiritual maturity watu wanapeana tofauti tofauti. Kuna watu wa aina tofauti wa kupeana. Kuna wale ambao huwa nawaita traditional givers. Sema traditional givers. Traditional givers ni wale wanapeana kulingana na vile walikuta ikifanywa na wanaendelea na wanaendelea, lakini wako kwenye makosa. What your mama taught you. Na huwa nawaita church givers. Unataka kujua church givers ni akina nani? Church givers ni wale when we were growing up we were taught, and don't teach your children this way. You are taught, unatumwa kwa duka from where I come from, and then unatumwa chumvi, sukari, unapewa change shilingi 3. And Mark says, eka hapo kwa mkebe ya sadaka. Tunaweka. Kesho yake unatumwa kitu kingine, majani chai, unarejesha 2 bob. Unaambiwa weka pale kwa mkebe ya sadaka. Hiyo siku nyingine mkate, unaleta 3 bob, unaweka kwenye mkate ya I mean mkebe ya sadaka. Sunday ikifika, kama mko watoto watatu, kila mtu shilingi 5 5 5 5 unapewa, na ilikuwa ma coins unapewa. Chukueni sadaka na muhakikishe mmetoa mkienda church. Tunalipa ama tunapeleka. What were we being taught without knowing? Unconsciously. We were taught by our mothers, you give God the remainder. You give God change. Na hata wenye kuomba, wenye walikuwa wanasimama hapa kwenye vikapu na vikapu vya kuomba, Elder Joyce, where you come from, I don't know whether they used to pray like this. Mwathani nĩ twoka when they prayed in Kikuyu. Nĩ twakũrehera tũtũ tũnini tũtigithanĩtie na icio nyingi. Yaani kwa Mungu unaleta kidogo, lakini umeachanisha na ile ni sababu we were taught kwa Mungu hufai kuleta mingi, unaletaka change kidogo kidogo, mashilingi 5, shilingi 3. Na hata siku ya leo kuna watu hawajatoka kwenye that kind of slavery. They believe in the house of God, don't bring much. Kidogo tu, kidogo tu itasaidia. Mungu hataki mingi. Wakristo, Bwana asifiwe. Mungu hataki. Those are traditional givers. Beware. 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 Number 2, kuna wengine huwa nawaita seasonal givers. Hawa wanapeanaga kulingana na misimu, seasons. Wakihubiriwa vizuri na watu wa KPRC, wakifunzwa mambo ya justice ya Mungu na vile anavyotaka, basi. And from there what do they do? Wanaanza kupeana na wanasema hawatakula fungu la kumi tena, wanapeana mwezi mmoja, miezi miwili. Baada ya miezi 4 wanaanza kukula ya Mungu, wanasema Mungu ata understand. Let me tell you, he will not. He will not understand. Those are called seasonal givers. Kuna wengine wanaitwa sponge givers. Sponge givers. Unajua sponge? Unakata kimatress hivi kwa kona, ukiweke kwa maji, alafu utoe pole pole, uwekelee hapa. Mattress inakaa kama haijakunywa chochote. Hiyo sponge inatulia, haina chochote.
Wait until uifinye. Inatoa, inamwaga maji glass ngapi? Kuna washirika kama hao wanakaanga very humble in church, hata hawana chochote, wanatoa kidogo tu, hata they are down to earth, hawana chochote until wafinywe na wafinywe tena, ndio utagundua wa kumbe walikuwa wamebarikiwa hivi, wamebeba mingi hivi. Ukitoka huku nje unakuta ya kwamba ndio wako na sijui manyumba mangapi ya kukodesha, sijui wako na nini ingine, wako na matatu kadhaa, sijui wako wanalima sijui ngano eka ngapi, lakini wanakaa kama hawana until chairman ama Elder Kimani awafinye, awaambie toeni, toeni. And most the unfortunate, unless wafinywe na Mwenyezi Mungu, leave him alone. Acha mjini na mimi. Unless wafinywe na Mungu. Wakristo, hebu sikia hii, usingojee kufinywa na Mungu because you are spoiled giver. Bwana asifiwe. Huwa anafinya na iko na uchungu. Kabiashara kanachomeka. Hiyo mara tu tunasikia imegaragara na huko imeisha. Sijui nasikia sijui nini nyingine imeenda hivyo. Usingojee Mungu afinye ndio utoe. Hallelujah. He is God of justice. Hao wengine namba 4 wanaitwa public relation givers. Public relation givers wanapeanga wakati kuna kupigiwa makofi na kujulikana. Kama wewe ni politician nisamehe, lakini politicians wengi wako hapo. Wakati wanasemanga na ile kitu siku kutakuwa na jambo uniite. Halo? Umewasikia kusema hivyo? Ukikaga kaundu mukanjita kaundu. Kaundu inakuanga every Sunday. We worship our God every Sunday. Bwana asifiwe. Lakini wao wanangojeanga ile siku tutakuwa na kaundu uniite. Ili mkuje hapa atoe 20,000 na azungumze kidogo na mpigie yeye makofi. Wanaitwa public relation givers. They are very dangerous in the eyes of God. Finally, kuna wale naita sacrificial givers. These are kingdom investors. Hallelujah. Kingdom investors. Kingdom investors, they invest in the kingdom of God. Theirs is a great reward. Number 3. Nilisema ni sita, sasa hizi tutakimbia kidogo. Lesson number 3. Aspect yake. Sacrificial giving requires faith, with the end result being thanksgiving. Ili upeane sacrificially, utoe dhabihu yako sacrificially, inahitaji imani, watu wa imani. You can never give without faith. Na Biblia inasema without faith no one can please God. Hallelujah. Lazima kuwe na imani. Imani. Uende na imani ukiamini ya kwamba naenda kutoa. Naenda kutoa dhabihu yangu kama vile nilivyowaambia Abrahamu alivyofanya. Na sina ingine, ni hii tu mtoto Mungu umenibariki. Na umenibariki nikiwa katika uzee wangu. Lakini kwa sababu umesema Mungu, I have faith in you. You are not confused and you bring it. It requires faith. Hallelujah. Inahitaji imani, watu wa imani. If you check Hebrews 11, inakuwa chapter of faith, mstari wa 4 na kuendelea. Kwa imani, sasa tulikuwa tumesoma mambo ya Habili mwanzo. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hivyo ama kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, justice, ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Haleluya! Kwa imani. Now you know why ya Kaini ilikataliwa, ya Habili ikapokelewa. Kwa nini? Ya Habili ilikuja kwa imani, akatoa zile zilizonona, akapeana zile nzuri kabisa kwa imani, Mungu akaipokea. Brethren, listen to me. Listen to me. It is not enough kuja hapa na unatoa. Kuja kwa imani. Come by faith. Today, starting from today, never give a sacrifice without faith. Trusting in God na kwamba atatenda. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Kwa imani. Do it by faith. Don't just give. Come here by faith. Worship God by faith. Worship God. 2 Corinthians 9:6 to 11. Hatutasoma zote lakini nasema neno hili. Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa nini unapanda haba? Kwa kuogopa, kukosa imani. Nitatoa kweli hizi zote na niko na fanya budget ya school fees, nafikiri mambo ya house rent na nini, nitatoa hii fungu la kumi kweli? Apandaye kwa uhaba atavuna kwa uhaba. It requires men and women of faith. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na nimesema baadaye inamaliza kwa shukrani. Hatutasoma zote, wacha turuke hiyo. Twende lesson number 4. Number 4. Sacrificial giving is a mark of righteousness. Ni mark ya uthingu. Sacrificial giving, wale wanatoa sacrificially, not just giving. Wale wanatoa dhabihu yao kwa kujitolea kabisa, ni ishara ya utakatifu. Haleluya. Ishara ya utakatifu. Biblia katika Proverbs, Mithali 21 mstari wa 26 na 27 yasema hivi: kuna atamanie kwa choyo mchana kutwa, bali mwenye haki hutoa wala hanyimi. Verse 27. Sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya. Hallelujah. That is so strong, brethren. I'm tempted kuisoma kwa kimombo ili uone uzito wake. Proverbs chapter 21 verse 26 and 27. Tuisome kwa lugha zote. Biblia inasema hivi: all day long he craves for more, but the righteous give without sparing. The righteous. Wale wanatoa dhabihu kwa haki, wale ambao wanatoa sacrificially, it is a mark of righteousness. The righteous give without sparing. Verse 27. The sacrifice of the wicked is detestable. How much more so when brought with evil intent? Brethren, it is not enough to give. If there is no righteousness, kama moyo, Mwenyezi Mungu akiweka vipimo vyake, anaona hakuna usafi wa moyo, anasema kwake hiyo dhabihu ikiingia hapa ni chukizo kwake. Halo, sisi tutahesabu sababu hatujui, tutasema fulani wa fulani ametoa hizi, lakini Mwenyezi Mungu anasema nini akilinganisha hiyo dhabihu na moyo? Ni chukizo kwake ama ni furaha kwake? Hallelujah. Praise the name of the Lord. It is a mark of righteousness. Come with a righteous heart. Sijui kama mnakumbuka Biblia ikifunza na ni Yesu alitufunza, kama unakuja na dhabihu yako kuomba hapa, ukumbuke ukiwa hapa ya kwamba umekoseana na ndugu yako. Biblia inasema nini? Acha dhabihu yako hapa, kwanza enda utengeneze uhusiano, alafu uje umwabudu Mwenyezi Mungu na hiyo dhabihu. Hallelujah. Because God is interested also not only with the amount that you put here, but the condition of the heart. Please say the condition of the heart. Number five. Number five. Sacrificial giving is a worship that requires good preparation. Good preparation. Lazima ujitayarishe, na kuna watu ambao wanakuja kwake Mwenyezi Mungu bila matayarisho yoyote, na wanakuja na dhabihu ambayo haina matayarisho. Hata hiyo kwake, machoni pake Mwenyezi Mungu ni chukizo, ni To me. Sijui kama umesikia wakati kiongozi wa ibada anasema sasa ni wakati wa kutoa fungu la kumi na sadaka. Unakuta watu ndio wanatafuta. Wanatafuta pande nyingine, wanatafuta mfuko hii, mfuko hii nyingine. Umeona hiyo? Wanatafuta tu, hajui walienda wapi. Kama ni akina mama kwa bag haionekani. Requires preparation. Christians, listen to me. Don't sleep. If the governor was coming, na kuna kakazi ametusaidia hapa kufanya, ama His Excellency the President was coming, what can we give him? Kwanza kabisa, kabla hatujampa hata kuchagua zawadi ya His Excellency the President ni ngumu. Alafu tuchague mama so and so, wewe ndio utachagua zawadi ya president, atakuja next Sunday na atapitia huku kwetu, na mnajua ile kazi ametusaidia, tumetengeneza shule yetu iko juu sana. Sasa akimaliza tutapeana zawadi kwa niaba yetu. Finally, after choosing the gift, listen, kama hauna gari, sababu hutaki aibu ndogo ndogo, utakodesha gari hiyo siku ili ufungie pale, ufunge kabisa vizuri. Baada ya hiyo utatafuta ile kaguo mzuri ili hutaki kusimama hapa tuone kama hujakaa vizuri, sababu you are presenting it to His Excellency VIP. Bwana asifiwe. Si ni ukweli wa Kristo? Alafu kama magari ingine yote inapakiwa pale nje, yako utasema iingie, sababu imebeba zawadi ya nani? Simseme ya His Excellency.
His Excellency.
Yes, matayarisho. Kama ni kufunga, kama ni ile ya kufungwa na gift wrapper, unatafuta ya green, unauliza huyu mama, anamwambia, ah, hapana, ya green hapana, tafuta ya red. Huyu anakwambia ya maroon, huyo mwingine sijui ya color gani iko na maua. Finally unatafuta mtu ambaye anajua kufunga vizuri, kwa sababu hutaki aibu. Why? You are taking it to a very important person. Na siku ya kuleta wenyewe, kwanza unakaa ukiangalia angalia iko wapi. Kama ni mbuzi, wazee, Bwana asifiwe. Kama ni mbuzi tunaletea His Excellency, unaangalia kama mahali uliifunga bado iko. Hatutaki aibu ndogo ndogo wakati tunaitisha mbuzi ya mkubwa haiko. Na unaacha ya kwamba umeweka wanaume wawili wamelinda. Unaona mbũri ĩyo, ũmenye nĩ ya mũnene ndikwenda itherũ. Na inafungwa na kamba mpya ile mzuri. Halo wanaume, mbuzi iko pale kwa mtu na inachungwa kabisa kabisa, sababu ni zawadi ya VI. How comes our VIP wa mbingu wakati unamletea zawadi hata hujui iko wapi, unatafuta. Wakati wa matoleo natafuta na huku Bwana Kimani, na huku haipatikani na iko kwa mfuko gani, na kwani sikubeba. Na wengine wanafanya wanakuta walisahau. Kama ameketi na mke wake anamwambia usinipe sadaka, napewa 50 bob. Hiyo, that is the value we give our God. It requires preparation. Paulo anasema katika 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza 16:1 and 2. Hebu tusome pamoja pale. Kuhusu ile michango kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, ninyi fanyeni hivyo hivyo. Namna gani? Siku ya kwanza ya juma, kila mmoja wenu wa Macedonia na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanywe hapo mtakapokuja. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza ya juma weka mchango kadri na uwezo wako. Kama unafanya kibarua na unapata 300, 30 ni ya Mungu, weka Monday. Siku ya Tuesday kama ulipata 500, 50 bob ni ya Mungu, weka. Ukijumulisha, ili siku hii ya mchungaji kuja ama mzee wa kanisa kuitisha Paulo ambaye atakuwepo hiyo siku, sio wakati tunaanza kutafuta nini iko wapi ita. You need good preparation. Hallelujah. Actually, ni vile tu hatungekuwa na nafasi muda mrefu ningewafunza kutoka kitabu cha Deuteronomy 26, lakini leo hatutaenda hapo.
Vile ambavyo Mwenyezi Mungu anafunza jinsi ya kuleta dhabihu zetu, fungu la kumi na malimbuko na zingine, vikiwa kwa vikapu na maombi ambayo utayaomba ukiwa mbele zake Mwenyezi Mungu, na ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, na unasema maneno fulani ambayo iko hapo imeandikwa, my fathers were wandering Arameans, walienda wakazunguka, walikuwa watu wanaishi kwa hema, lakini Mungu sasa umenibariki na umenipa mji, kwa hivyo naleta mali yangu, alafu unampatia kuhani anaiombea. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Before kuhani aombe, fanya ombi kwanza. Ni wangapi leo asubuhi wakitoka kwa nyumba walitayarisha sadaka zao na matoleo yao, alafu wakafanya ombi kabla ya kuingia? Before mwenye kuombea sadaka aombee leo, you need to pray first even from your home. Hallelujah. It requires good preparation. Why? It is going to the King of Kings. Hallelujah. To the King of Kings. Finally, ya sita sasa. Giving sacrificially releases you into an environment of abundance. Kama unapeana sasa hii ambayo tunasema sacrificially, it ushers you into an environment of abundance. Kuna watu hawataikosa sababu wamejua siri. Proverbs 18:16. Biblia yasema hivi, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Haleluya. Zawadi. Si kuna watu ambao ni wakuu, lakini mkuu wa wakuu wote ni Mungu. Zawadi yako inakupeleka kwa in the presence of the great. Hello. It ushers you into the presence of the great. Proverbs 11:24. Proverbs 11:24 and 25. Biblia yasema hivi kuhusu being ushered in the presence of abundance. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Let's go on. Nafsi ya mtu mkarimu itastawishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Let me tell you, when you give, you are opening an environment of abundance. There is one who withholds but goes to poverty. Ndivyo ya kimombo inasema, anaenda kwenye ufukara zaidi. Lakini kuna yule ambaye anatawanya hapa, anaenda anasikia hapa watu wanalipa hospital bill, anasikia wengine sijui wako na matanga, anasikia kanisani tunafanya, anatawanya, but becomes all the more richer and richer and richer. Bwana asifiwe. Giving ushers you into an environment of abundance. Bwana asifiwe. Na tumalizie na hii ya Luka. Luka 6, hii tunajua. Luke chapter 6 verse 38. Hii tunaijua. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Si mnajua hiyo? Give shall come back to you, full measure, press down, shaken together and running over. Hiyo tunajua mpaka mmetengeneza wimbo kuhusu hiyo. Wacha niwapee good example. Kuna wakati tukiwa wachanga tulikuwa tunalima. This is the last one, so be encouraged in the Lord. Tell your neighbor, don't sleep. We are now finishing. We are now finishing. We are now finishing. Please wake mom up. Kidogo tu, pole pole tu. Kwa utaratibu, pole pole. That way. Good. Now you see, wakati tulikuwa tunalima, my grandma alikuwa anapokea akina dada kutoka kwa soko. Wanakuja kuchukua maharagwe ama mahindi. Wakikuja wakati huo hakukuwa na ile ya kupima kwa ratili, wanaangalia na macho gunia mahali inafika. Na kwanza wanasema hii gunia inabebanga 50. Wanasema hii ingine inabebanga 100. Hapana, hii ni ya 90. Walikuwa wanaangalia na macho. Wakiwekewa mahindi inawekwa 3/4. Alafu wanashika watatu akina mama ambao wamekula vizuri. Wanaigonga hivi kama wanaiba dance. Inatoka 3/4 inaenda half.
Wanaongea.